Karibu mtazamaji wa Biomedia Channel, tuzichakate na kuangazia habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika taifa letu la Tanzania. Bana udaku, habari za kisiasa, kijamii, habari mbalimbali unajipatia hapa kupitia Official Rose D. Moja kwa moja unahabarika. Kama hujasubscribe mtazamaji wetu, karibu sana usubscribe uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Leo tunaangazia story ambako Hamisa Mobetto amevunja ukimya, aweka wazi yale yote ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusu ujauzito wake na mumewe Stephane Aziz Ki. Mambo yamekaaje? Huyu ni msanii lakini pia mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, mwanadada Hamisa Mobetto ambaye hatimaye amevunja ukimya na kuzungumzia tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa mitandaoni zikidai kuwa yeye ni mjamzito. Tetesi hizo zilianza kushika kasi mara tu baada ya Hamisa kushiriki picha pamoja na video kadhaa katika mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya mashabiki walidai kubaini mabadiliko ya muonekano wake, hali ambayo ilizua mjadala mpana miongoni mwa wadau wa burudani. Akizungumza sasa na vyombo vya habari, mwanadada Hamisa amesema kuwa hakuna jambo la ajabu kwa mwanamke aliye kwenye ndoa kupata ujauzito, akisisitiza kuwa hilo ni jambo la kimaumbile na la baraka. Lakini pia anaongeza kuwa iwapo atakuwa mjamzito basi ni jambo la furaha kubwa sana kwake pamoja na familia yake. Katika nukuu anasema, haya mambo hayawezi kufichwa milele, muda ukifika kila kitu kitaonekana wazi, hivyo watu wasio wana haraka wawe na subra, amesema mwanadada Hamisa akionyesha kutokuwa na pressure na maneno yanayoendelea kusemwa mitandaoni. Ikumbukwe tu kuwa Hamisa Mobetto alifunga ndoa na mume wake Stephane Aziz Ki mapema sana mwanzoni mwa mwaka huu, jambo ambalo liliwafanya mashabiki wake wengi kuanza kufuatilia kwa karibu maisha yao ya ndoa yatakuwa ni maisha ya aina gani, yatakuwa kuwaje. Kauli hiyo ya Hamisa Mobetto imeonekana kuwazima baadhi ya tetesi, huku wengi wakiamini kuwa ni swala la muda tu kabla ukweli kamili haujawekwa wazi. Tunaendelea kusubiri mtazamaji wetu wa Biomedia, mimi pamoja nawe mbona unanitazama na kufuatilia kupitia Biomedia. Update zitakuwa zinakusogezea na kukujia kupitia Biomedia. Endelea kusalia nasi kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe. Uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Bye bye.